Kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama limeimarisha usalama kwa kiwango cha juu kuelekea sherehe za uhuru za tarehe 9 Desemba mwaka 2021. Katika kipindi hiki takribani wiki mbili, operesheni kali mbalimbali ambazo zinalenga wahalifu ambao wanapanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu, lakini pia wale ambao wametenda baadhi ya vitendo vya kihalifu inaendelea. Na katika ufuatiliaji huo zaidi ya watu 26 ambao wamejihusisha na vitendo mbalimbali vya kihalifu wamekamatwa. Wengi wao wamehusika na vitendo vya kuvunja nyumba usiku na kuiba vitu mbalimbali kama TV zaidi ya 8 zimekamatwa, lakini laptop mbalimbali 9 zimekamatwa, gari la wizi moja aina ya Toyota Wish namba T 489 DBZ limekamatwa, lakini watu wanaojihusisha na kusafirisha madawa ya kulevya kama bangi kwa kutumia vyombo mbalimbali vya usafiri kama bajaji wamekamatwa na mizigo ya bangi, lakini gari ambalo pia linahusika na kubeba mali ambazo ni za wizi limekamatwa, na wote hawa watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Wito wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, wakati huu ambapo ulinzi umeimarishwa kwa kiwango cha juu, linatoa tahadhari na onyo. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam katika kipindi hiki cha kuelekea sherehe za uhuru linatoa tahadhari na onyo kali kwa watu watakaojihusisha na kupanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu au kushiriki vitendo vya kihalifu. Jeshi hili litawashughulikia zaidi ya kawaida, lakini kwa mujibu wa sheria. Narudia, kipindi hiki ambacho usalama umeimarika kwa kiwango cha juu, ikibainika kuna watu wanapanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu, vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litawashughulikia zaidi ya kawaida, lakini kwa mujibu wa sheria, ili kuhakikisha kwamba vitendo vile havifanyiki, na kama ikitokea kwa bahati mbaya vimefanyika, basi wanashughulikiwa haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria na zaidi ya kawaida. Naendelea kuwapongeza na kuwashukuru wananchi wema ambao kwa sehemu kubwa wamekuwa ndio wanaotuwezesha kutekeleza majukumu yetu ya kuhakikisha kwamba Kanda Maalum ya Dar es Salaam inaendelea kuwa salama. Nimemaliza.
Kamanda, mimi nitaka kufahamu hawa watu sijui.
Miongoni mwa mifumo ya kawaida ya utendaji wa Jeshi la Polisi, lalamiko lolote au taarifa yoyote juu ya jambo fulani inapopatikana, moja ni kuichunguza taarifa hiyo. Katika mifumo ya kiuchunguzi, taarifa ina sura mbili. Inaweza kuwa ya kweli au sio ya kweli.
Kwa hiyo ikiwa ya kweli ni ushahidi na ikiwa sio ya kweli ni ushahidi. Kwa hiyo tumeichukua taarifa ile na kimsingi inachunguzwa. Na kama nilivyosema tangu awali, kwa kanda maalum ya Dar es Salaam, ikibainika kwamba askari anajihusisha na vitendo vilivyolalamikiwa, ikibainika vitendo vile, kwanza ni kinyume na maadili ya utendaji kazi wa jeshi la polisi, pili ni kinyume cha sheria, tatu askari ambaye ni msimamizi wa sheria anazipunguza kama sio kuzipoteza sifa za kuwa askari polisi. Kwa hiyo unaweza kuona uzito wa lalamiko ulivyo na jinsi ambavyo mwenye mamlaka anapaswa kuchukua tahadhari kabla hajachukua hatua. Ndio maana msemaji wetu wa jeshi la polisi alilitolea maelekezo na ufafanuzi kwamba linafuatiliwa, linachunguzwa na ikibainika hatua zitachukuliwa. Ni kweli baadhi ya watu wamesema sisi hatuwezi kujichunguza. Ninafikiri hao watu hawajui mfumo wa uendeshaji wa jeshi la polisi. Zipo kesi mbalimbali ambazo zimetokea ndani ya jeshi la polisi za malalamiko mbalimbali. Jeshi linachunguza kwa kutumia mifumo na kamisheni tofauti ndani ya jeshi, na watu waliobainika walichukuliwa hatua. Narudia, wanaosema kwamba hawezi kujichunguza jeshi la polisi hawaujui mfumo wa uendeshaji wa jeshi la polisi.
Kamanda, nilikuwa naomba kufahamu upelelezi wa yule mtu inayodaiwa alipigwa na askari kule Goba umefikia wapi, lakini vile vile upelelezi wa yule Hamza umefikia wapi?
Takujibu kwa kifupi tu kwamba upelelezi si sawa na hesabu zile inaitwa arithmetics au quadratic equations. Upelelezi sio simultaneous equations. Upelelezi sio 1 plus 1 is equal to 2. Upelelezi ni hatua. Upelelezi ni hatua moja kwenda hatua nyingine kwa lengo la kupata ukweli, ukweli unaoungwa mkono na ushahidi wa kile unachokibaini. Kwa kifupi, upelelezi ni kutafuta ukweli, lakini ukweli ukiungwa mkono na ushahidi wa kile kinacholalamikiwa. Ndio maana nikasema ni tofauti na zile hesabu za kawaida za quadratic au simultaneous equations.
Kamanda, mimi nina swali langu la mwisho. Kamanda, operesheni hii ambayo imefanikiwa kukamata watu 29 imekuja kuelekea kwenye haya maadhimisho ya 9 Disemba, au kamanda, umebaini kwamba kumekuwa na ongezeko la vitendo vya uhalifu mdogo mdogo katika jiji la Dar es Salaam, kwa sababu umekuwa ukipokea labda malalamiko mengi au umekuwa ukipokea taarifa nyingi, labda operesheni hii hasa kamanda, hasa ni katika haya mambo mawili ililenga nini hasa, kuelekea 9 Disemba au umebaini sasa hivi kuna vitendo vingi sana vya kihalifu vinaendelea katika jiji la Dar es Salaam?
Ukifuatilia kwa karibu mfumo wa utendaji kazi wa kanda maalum ya Dar es Salaam umejikita katika kuzuia vitendo vya kihalifu. Mfumo wa utendaji kazi wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam umejikita katika kuzuia vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo kama mmefuatilia, tumekuwa na operesheni za hapa na pale, lakini msingi wake mkubwa unaongozwa na taarifa za kiintelijensia, taarifa fiche. Kwa hiyo jiji la Dar es Salaam ni jiji ambalo haliwezi kusimama katika shughuli zake. Ni jiji lenye shughuli nyingi za kiuchumi ambazo ni endelevu, ni jiji lenye shughuli nyingi za kijamii ambazo ni endelevu, ni jiji lenye shughuli nyingi za kisiasa ambazo ni endelevu. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo ukiangalia hiyo operation kabla ya hii ilikuwepo nyingine Na kabla ya hiyo nyingine ilikuwepo nyingine. Kwa hiyo ni mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Imekuja tu kugongana na kwamba 9 Desemba nayo ipo, lakini hata kama kungekuwa hakuna 9 Desemba, ni dhahiri huu mfumo ni endelevu, na hatutaki yale mazoea ya kusema kwamba kila inapofika Desemba uhalifu unapanda.
Kwa maana nikiongezea kwa mwenzangu sasa, pengine kwa kile ambacho amekizungumza, tathmini yenu iko vipi katika kuelekea miaka 60 ya uhuru kwa wakati wa nyuma na hivi sasa katika kanda ya Dar es Salaam kwa suala zima la udhibiti wa uhalifu?
Ukiangalia kwa wale ambao ni wakazi halisi ambao sio wakazi wa muda wa Dar es Salaam, wao wanaweza kuwa sehemu ya tathmini. Kwa sehemu kubwa vitendo vikubwa vya kihalifu vimedhibitiwa. Wote ni mashahidi. Watu walikuwa na pora kwa kutumia pikipiki, nakumbuka boxer, mchana, nini kilikuwa kinatokea, wote ni mashahidi. Nini kilikuwa kikitokea kwenye viduka vidogo vya miamala ya simu, Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, wote mnakumbuka, wote ni mashahidi. Nini kilikuwa kitokea mara kwa mara watu wakitoka kuchukua pesa benki. Ninafikiri watu bado wanazo kumbukumbu. Kwa hiyo huu usalama haukuja kwa miujiza, kuna watu wanafanya kazi, na ndio maana nimesisitiza kwamba jeshi la polisi linafanya kazi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola ambavyo majukumu yake ni kuhakikisha usalama unaimarika. Na tutaendelea kufanya kazi na vyombo hivyo, lakini tutaendelea kufanya kazi na wananchi wema ambao wamekuwa wakitupa taarifa za kweli, taarifa sahihi, taarifa ambazo sio za kulipa visasi. Kila taarifa tunayoipokea tunaichunguza, tukibaini ni ya kweli tunaifanyia kazi, na ndio maana usalama unaimarika katika jiji la Dar es Salaam.
Kwa kumalizia afande, nilitaka nifahamu labda pengine takwimu zikoje kuhusu operesheni yenu ambayo ya kutaka raia wasalimishe silaha bila shuruti, inaendeleaje kwa sasa hivi na takwimu zinasemaje?
Takwimu zinakwenda vizuri. Watu wanasalimisha silaha. Wiki iliyopita kuna silaha ilisalimishwa, niliitangaza kutoka Mburahati, lakini umenikumbusha jambo na jana kuamkia leo. Naomba kailete hiyo silaha hapa kati. Kuna mwananchi amesalimisha silaha pia. Ipo silaha nyingine imesalimishwa jana na mwananchi kufuatia wito uliotolewa na serikali. Kwa hiyo kwa kifupi kazi inaendelea vizuri na wananchi wanaitikia.
Naomba niongeze kwenye swali la aliuliza bwana mkubwa kwenye miaka 60 kama kanda ya Dar es Salaam. Nafikiri kwa kile kipindi tunafahamu ulikuwepo Kinondoni ukaondoka. What are challenges ambazo mmekuwa mkikutana nazo katika jiji kama la Dar es Salaam ambalo tunasema pamoja na successful ambazo mmezipata, hizo ni changamoto ambazo mnahitaji kuendeleza kuzifanyia kazi kwenye miaka 60 kuelekea miaka 60 ya uhuru?
Kwanza ni kuimarika kwa mifumo ya utendaji haki. Naweza nikasema siwezi kuiona kama changamoto. Ni changamoto kwa mkono wa kulia, lakini pia ni nafasi nzuri kwenye mifumo ya haki. Kwa mfano, wahalifu wengi tunaokutana nao ni wale ambao wamewahi kukamatwa na vituo vya polisi, wakapelekwa mahakamani, wakafanyiwa mashtaka, wengine wakapata dhamana za kisheria, wakaja wakaendelea na kufanya matukio ya kihalifu, au wengine wakaenda wakakaa magereza, wakatoka kwa kushindwa kuthibitisha shauri lile la kijinai bila kuacha shaka, lakini wengine wakapatikana na hatia, lakini baada ya muda wakakata rufaa, wakatoka nje baada ya rufaa zao kukubaliwa kutokana na kukiukwa kwa baadhi ya mifumo ya kisheria wakati wa kuwafanya wanapata hatia. Kwa hiyo Changamoto nayoiona ni mzunguko huo wa mhalifu kuwa katika mzunguko wa pembe tatu, triangle: polisi, mahakamani, magereza. Anacheza na pembe tatu. Kwa hiyo unaona mtu anaweka maisha yake katika pembe tatu: polisi, mahakamani, magereza. Anarudi tena uraiani, anakuja polisi, anakwenda mahakamani, anakwenda magereza. Hiyo ndio changamoto ambayo ninaiona, kwa sababu tuna record, criminal records, na ndio maana watu hawa wanaitwa wahalifu wazoefu au wahalifu sugu, habitual or notorious criminals. Anakuwa kwenye mzunguko wa pembe tatu. Anarudia, anakwenda, laini zake ni hizo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo mimi naiona.
Kamanda, sina kumbukumbu nzuri, lakini naomba kama nitakuwa nimesahau utanisaidia kamanda, kwa sababu hili ni eneo lako. Kulikuwa na tamko la bodaboda ziondolewe sasa kwenye vituo vya polisi. Kwa mkoa wako hali ikoje sasa hivi?
Lile tamko sisi kama jeshi hatulijadili, ni tamko la kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi tunafanya utekelezaji na sihitaji kulijadili hata chembe.
Zimeanza kuondoka kamanda?
Ni dhahiri tamko la amiri jeshi utekelezaji wake ni mkubwa na wa kasi na halitakiwi kulihoji hata chembe. Ni utekelezaji. Tunao uzoefu wa mechi hizo. Hiyo Dar es Salaam Derby haijaanza leo au kesho, ilikuwepo na mashabiki wamekuwa wakiingia, na jeshi la polisi nafasi yake ni kuhakikisha kwamba usalama unaimarika, kwa sababu michezo ni burudani, michezo ni urafiki. Kwa hiyo tuna hakika kwamba itafanyika katika mazingira yaliyo salama.
Wito wako kama
Waje na pesa za kulala kwenye nyumba za wageni ili wasijikute wanatuhumiwa kupanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu. Hatutapenda watu wawe wamezagaa, tunapenda watu waje wawe na shamra shamra katika mifumo ya kisheria. Kwa hiyo waje na pesa zitakaowasaidia kufanya huduma katika shughuli yote hiyo ya ushabiki ambao wanakuwa wameudhamiria.